Hapo ndani ndo ulikuja ukaingia.
Nilikuja nikaingia.
Sawa basi tuingie. Mimi niko sawa kwa vyovyote vile, tuingie zetu, twende zetu.
Kubali kila kitu.
Sawa. Sawa, kama ni masharti, mimi niko sawa, mimi nitakubali kila kitu. Ndio nini sasa hii?
Hapa tumefika.
Kwa hiyo utajiri uliotoa hapa?
Ndio eneo hapa nilipoutoa utajiri.
Mbona rahisi mwanangu sasa? Ah, sawa, mimi niko tayari.
Ngoja niite mkuu hapa.
Sawa, mimi niko sawa.
Mkuu. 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 Nimekuja na rafiki yangu hapa. Ana shida, anasema anataka utajiri.
Ataweza utajiri kweli?
Tumeelewana, anaweza kila kitu.
Anasema okay, ni sawa. Okay, ni sawa. Sasa ni ataweza masharti kweli?
Ndio mkuu, nimemwelezea masharti yote, amesema atayaweza.
Okay, ni sawa. Sasa acha masharti yangu mawili. Atakupatia achague mtu mmoja. Sawa. Sasa kijana, katika hayo majina mawili utachagua jina moja. Utaweka mate na mimi nitaona tutachukua. Sawa.
Sawa.
Naweza kwenda.
Nilikuwa nataka kuuliza kitu kimoja. Sasa mtaalamu, hakuna njia nyingine tofauti na hii inaweza tajirika nayo?
Mwanangu ajua nini? Wewe sikiza muziki hapo na vipi, shika uchome ama Chukua mwanangu.
Makaa. Nikatisia starehe tu hapa Sasa nini?
Andika hiyo choma haraka haraka.
Singeka ngapiga baadaye tu.
Sasa hii mwanangu tupandishe.
Sina bwela hapa.
Sasa mwanangu achome.
Ngoja mimi na mtuji wa bahari hapa.
Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka.
Sasa kwa na mazungumzo na kiasi, naweza kuangalia tuongee. Sasa kwa kida hapa sio. Sasa dadangu, mimi Ushauri nataka kuuliza, ushauri kiupande wako kama utaona ni vipi vipi yani.
Kwa nini uko hapa?
Nikuulize kwa mfano, wewe unataka utajiri, si ndio? Alafu Kuulize. Waweza tuana kwenye familia yenu, tuane kakako ama mamako, waweza chagua nani?
Kutoa familia yako ili upate utajiri,
Si ndio?
Sio vizuri.
Sio vizuri. Kiwewe waweza nishauri kivipi kiwewe?
Mimi naweza kushauri tu. Muombe Mungu, funga, swali. Mungu atasikia maombi yako na utajiri utaupata kutumia njia nzuri. Njia nzuri, kutumia njia haramu.
Kwa hiyo tuseme huu ushirikina kiufupi ndio ni haramu, si ndio? Ni sawa. Mimi niseme asante kwa ushauri wako dadangu. Mimi nimekuelewa unachokimaanisha. Ni sawa. Sawa, na siku njema.
Uko pia.
Kule maskani.
Usi.
Kati raha zangu mwenyewe nilikuwa naongea mzuri, kuna lawira dogo dogo.
Yaani mwanangu, yani msele pia na watoto wazuri.
Wewe niambie.
Shwari.
Vipi za mtaa?
Chonjo Fuli.
sana.
Sasa mwanangu, mimi nilikuwa na issue fulani natakuelezea.
Eh. Issue gani?
Njoo kiasi tuongee basi.
Hapo anaja nisitegee hapo na.
Sasa hii basi.
Mimi niko hapa na la madoba kiasi. Alafu nashuka home nende kapige ile design.
Sasa ngoja nikamsikize.
Fit.
Ah, mwanangu kotoa tena kofara. Yamekujaje mwanangu hayo? Mbona mimi sikuelewi?
Ndio yani nimekupata ni mfano yani ukitaka ule utajiri sasa. Umechaguzwa kwa masharti kama hayo.
Ah, sasa hapo mwanangu. Lakini unajua tendo la uaji kifingine huwa vinani? Nategemea kama hivi mwanangu, ungekuwa ni mimi masharti kama hayo mwanangu, mimi ningefanya. Mimi ningemtoa yule kaka mimi.
Sasa
Sababu ni hela hiyo.
sawa ni hela lakini wewe ni sawa tu kwa sababu wewe umesema za toa kakako kwenye mambo na utajiri.
Cheki mwanangu wema, yani sasa wewe yani mbona umenielezea hivyo? Kuna issue ama?
Hamna mwanangu, nilikuwa nakuuliza tu shauri.
Oh, fresh.
Ni sawa.
Poa.
Wewe si tuone baadaye.
Fresh.
Amini. Sasa dada ya wa mama makaka. Sasa mimi nilikuwa niko na haja na utajiri nisaidie familia yangu, na sasa nikiwa kati ya familia yangu ikiwemo mama, haiwezekani.